Mtoto wangu ni kiporomondo kweli. Yaani kipopompo kabisa. Mwanako kwamba umekula biriani ya muhindi. Utamu unausikia lakini pilipili nayo ya kutoa machozi. Sasa unalia yani kivipi yani? Yaani utamu wote mwenye nimekumwagia hapa kila style, lakini bado wewe unalia nini sasa? Ama ndio unalia nje lakini ndani uko na furaha. Maana siko utamu mwenye nimekumwagia binti yangu. Haufai kuhuzunika, sasa inafaa wewe unashangilia. Wewe unahuzunika nini tena?
Dadi, sikutegemea kabisa yani dadi. Ulikuwa ukinipambania nikiwa chuo yani nimalize masomo yangu. Leo hii utanifanyia unyama kama huu dadi. Sasa ndo nini dadi? Eh? Kama ulikuwa hutaki mimi nisome si ungesema kuliko nimesoma alafu sasa umekuja kunifanyia udhalilishaji kama huu. Eh? Si huu ni udhalilishaji wa kijinsia huu. Sasa dadi ndo nini umefanya? Eh? Tena sili uko na confidence kabisa naambia mimi sura za utamu dadi. Surely yani dadi sikutegemea kabisa yani ungeweza kunifanyia kitendo kama hiki dadi.
Ah, binti yangu ni chapati ya ukwaju kweli yani. Sasa nini ukutegemea hapo? Ukutegemea nitakuwa na utamu kwenye huu uzee huu ama hukutegemea nini? Maana sikuelewi kabisa yani. Yaani mimi naachi kabisa pilau liliwe na kunguru. Pilau liliwe na mchwa. Mimi nitakuwa na akili nzuri kweli? Yaani gharama yote nimegharamikia kukuza mashamba yangu kung'ang'ana huku na huku upate ada usome. Leo hii mimi nikuache uliwe na makunguru hawa vijana hapa mtaani hawa wachokora kawaida hawa. Wakati mimi niko cha mwenyewe mwako mwenyewe. Sasa mimi wewe ni binti yangu na mimi babako. Lakini kimefanyika kimefanyika. Sasa wewe unalia nini? Eti kutegemea. Ukutegemea nini? Afadhali hivyo kutegemea, maana ungetegemea ungeanguka kabisa. Shuai ni wewe. Instead ya kufurahia sasa hivi tunajifuna jilizaliza hapa.
Unajifanya mnazo? Hmm? Wajitegemea ukicheka hizi. Hujui kesi ni kubwa dadi. Hmm? Huu kudhalilishaji unadhalilisha huu tena asili unaongea mambo utamu tu. Hmm? Hii kesi ni kubwa sana. Hii nikiamua kwenda polisi mimi kwenda kushtaki hii kesi nadhani watakuacha salama. Hmm? Hapo umeenda kabisa umri wako wewe ichigo kabisa hii. Alafu unafanya unyangi ndo kama huu dadi. Eh? Sasa mimi nikisema nikupeleke polisi wewe na venye umri umeenda. Hmm? Napata na manyapara kwa kula futa hilo. Hmm? Unarudi kuwezi kutembea kabisa, umefia kabisa huko wewe. Hmm? Mimi kuna kuheshimu dadi lakini sasa umevua kabisa heshima yangu kwangu.
Ah, binti yangu, maji yakimwagika tayari hazoleki. Sitaki kabisa nikusikia ukiongea hizo stori za manyapara hayo. Unajua kabisa unashtua roho yangu mimi. Umri wangu venye umeenda huu. Alafu uripoti kesi kwa polisi, sasa utakuwa unataka futa langu likaliwe kweli binti yangu. Kuwa na utu basi. Hii kitu ishe baina mimi na wewe. Iwe siri yetu hii. Sasa wewe ukisema ati tena unanitaja mambo ya polisi hayo, si unataka kunidhalilisha mzee wako mimi?
Eti nakudhalilisha. Hmm? Wakati wewe unanifanyia huu nyama, ulikuwa ndani unanifanyia nini kama sikudhalilisha pia? Hmm? Sasa hivi ukutajia mambo ya polisi, umenyirondoka kabisa, yani umelegea kabisa mwanaume, eh? Si ulikuwa unajifanya shababi wewe, unajua kulazimisha kufanya mapenzi. Sasa mbona umenyirondoka hivyo? Hmm? Shida iko wapi? Si wewe ni shababi.
Ah, binti yangu. Tuseme huyu alikuwa ni shetani, amepita. Na hili zoezi halitakuwa endelevu. Labda utake wewe, lakini kimimi ilikuwa ni shetani amenipitia na tayari ameshamwagika maji. So hayazoleki. Naona tuendelee na mitikasi mingine tu. Ama unaonaje binti yangu? Ah, alhamdulillah. Tumekusha bana, tumeona siku nyingine. Ila da, usiku wa siku hizi yani unaenda faster kweli, yani kama unaendeshwa na remote. Mbone kama nasikia watu wanajibizana asubuhi, kuna nini hiyo? Hiyo ni kina nani hao? Tena inakaa kabisa niko hii nyumba yani, sijui kama atakuwa ni mzee huyu sasa asubuhi amerukia ugomvi.
Acha nikaconfirm kama ni wapi ama ni nani mwenye anapiga kelele asubuhi hii. Eh? Mzee, hiki nchi nakiona ni nini? Hmm? Ni macho yangu naweseka ama ni ndo reality? Hmm? Wewe na binti yako mmekaa hivyo kabisa, mmejiachia. Hmm? Na mavazi hayo. Hivi wataka nisome picha gani mzee? Hmm? Kuna nini kinaendelea kati yenu nyinyi wawili? Chinangu Beka. Umeamka kwani? Hmm? Hapa si kama venye unaona. Kiukweli huu dadako alikuwa nimesikia akipiga makelele hapa. So mimi chapu nikaja hapa namshangaa tena nasema sijui story ya mende, sijui ilikuwa ni panya. Yaani mimi simuelewelewi huu ndugu yako mimi, labda umuulize. So mimi nimetoka kwa haraka siku hata nafika hapa ndo nakumbuka niko na hizi manguo bwana na niko na mtoto wangu. Ya, labda umuulize shida nini, maana mimi anaambia sijui story ya mende na mimi sijaona mende wala panya hapa. So labda umuulize sister yako kama shida nini. Wewe kinga kike. Chenye anasema huyu mzee kina ukweli ama kuna mchezo mnalicheza hapa nyinyi?
Kaka Beka, kulikuwa kuna mende sasa, amenishtua nikapiga kelele. Sasa huu mzee ndo akajambiwa huku, lakini sasa tumemtafuta mende hatujamuona, sijui kama amepotelea wapi, sijui ni mende ama alikuwa ni panya. Mimi sielewi, lakini nilikuwa nimeshtuka na nikapiga kelele.
Sasampa, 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 sasampa. Da. Ile goma kali sana. Ila Mondi naye kwa kutembelea trending tu, da, hana upinzani huu mwamba. Sasa acha nikwamilie hapa hapa pia mimi nami. Pasiondoke hapa mpaka leo nipate na Amanda. Haiwezekani tunasifiwa Amanda ni mtamu, Amanda ni mrembo, chuma huo nini. Nataka nimuone mwenyewe leo, nijione mwenyewe yani. Haiwezekani mimi ni mhuni na mimi ni mhuni, nikipenda nimependa kweli. Huu demu lazima awe wangu. Lazima nimtongoze na mimi lazima nikubalie. Liwe liwalo, kwa kijua kunyeshe mvua. Hii bunyetu lazima niimiliki. Eh? Huyu si ndo Jose huyu? Huyu dogo vipi? Mbona king'ang'a sana? Hmm? Yaani kila nikiwepo yupo. Hmm? Amekuwa kivuli changu sasa. Nikiondoa mguu yuko, nikiweka mguu yuko. Hmm? Huyu dogo vipi? Jana nikampatia statement nikamwambia ishi nayo huyo. Hmm? Leo tena umeumisi utamu. Hmm? Anjileta tena eti. Acha nimuonyeshe unyangi ndo mimi.
Ah, kiongozi. Mwenyewe naona umejituliza hapo yani. Kama hizi vile anataka kutulia tengeneza asali. Hivi wewe ulisikia wapi inzi akatulia akatengeneza asali? Kazi ya nyuki achia nyuki mzee baba. Mbona unakuwa hivyo wewe?
Kwani we dogo hivi unataka nini mimi? Hmm? Unanitafuta nini yani? Mbona kila nikiwepo upo? Hmm? Kwani tumesaliwa pamoja? Mbona sikuelewi dogo? Unanifuatilia fuatilia sana. Unanitaka eti?
Nikutake nikutakie nini wewe? Pablo Kitengo. Na hivi nani alitaka kunguru amfuge? Wewe unafugika kweli wewe? Shoaini wewe. Acha nikae nikupatie ubuyu maana unaona huna lolote jualo wewe. Shoaini wa kawaida wewe. Fatuma eh.
Nimekusikiliza mzee. Na namsikiliza huyu sisteri, lakini naona mnaongea kwa kukosa confidence. Hmm? Mnaongea kwa kujingatangata sana. Sasa ole wenu, kama kuna kitu kinaendelea kati ya ninyi wawili alafu mnanificha mimi. Mtajua mimi navuta bangi ama nafanya kuichemsha nikunywe. Maana si kwa venye mnakosa confidence kwenye maongezi yenu, mnaongea tu ho mende ho hatukumuona he si nini. Ole wenu nikijua kuna kitu kinaendelea mzee. Mimi mtanisoma vibaya mimi, namba chafu hii. Hii nywele utajua ni kwa kichwa peke yake ama kiko kila mahali.
Ah, kiongozi. Kuwe na kitu gani basi tunakuficha? Hivyo venye umesikia, nimekwambia ni mende, pia yeye naye amekwambia ni mende. So hakuna kitu kiongozi. Beka, ondoa wasiwasi Beka. Huyu ni binti yangu na hakuna kitu chenye tunaweza fanya cha kibaya. Wewe ondoa hofu kijana yangu.
Bro. Ndo hivyo, ni wasiwasi wangu tu, sijui mawenge yangu yanaonyesha ni mende sijui nini, lakini kiukweli tumemwangalia mende hatujamuona, so bro, ndo hofu kabisa, hakuna chochote kibaya hapa. Wewe unaweza endelea tu na shughuli zako. Everything is alright here bro.
Kiukweli nimeforce sana akili yangu kuelewa hii situation. Though sijaridhika, yani sina imani kabisa. Na story yenye umenipa, sijui story ya mende sijui nini. Ila acha tu lazimisha akili yangu kwani hivyo. Basi endapo kutakuwa kuna ukweli utagundulika kwa mbeleni, hii nyumba mtaiona chungu. Sitaka kujua huu ni sister yangu, huu ni mzee. Hii nyumba mtaiona chungu nyote wawili. So kila mtu aende kwenye chumba chake. Sepeni kila mtu kwenye chumba chake. Sitaki kuona tena kwenye hizo kodi mimi. Sawa kiongozi, nimekuelewa. Oi, Don Jose, una dakika 5 tu za kujieleza.
Ah, kiongozi. Kwa hayo tena kupimia muda kwenye maongezi. Sawa, isiwe kesi. Acha nikurambishe upendo ukatae tu, lazima hii message ikufikie.
Bado dakika 4. Wewe jishemendue tu. Kukuramba usinilaumu.
Pablo. Si nakumbuka jana pale nikikuelezea story za Amanda pale ukasema oh wewe sijui namba chafu. Nikakwambia ubaki na uchafu wako. Basi jana mimi kama zare bana nikaja hapa maskani nikakaa. Kumbe yani mguu ulikuwa yani ni wa kuombewa, yani umebarikiwa yani. Mara ngapi sipatane na Amanda? Yaani Amanda niliongea naye mti yangu. Kuishi habari yake. Kama kweli mimi niko na nyota kweli.
We Don Jose, una nyota kivipi yani? Kwani we ni Pastor Ezekiel ama ni Pastor David? Hii nyota yako kivipi? Hebu nieleze.
Pablo rafiki yangu. Si ni jana tu. Na kuelezea story ya Amanda unasema oh mimi na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Mimi nina namba chafu sana ndafi mapenzi. Mapenzi na mimi ni kama maji na mafuta. Leo hii umegeuka tayari na kwambia story za Amanda. Umetoa macho kweli yani kama paka mwenye mwana mfupa. Vipi bro? Umechange tayari mind kwani?
Kwa dakika 2.
Sawa. Sasa yule mrembo mimi alipopita mimi nikamsimamisha. Kamba vipi Amanda bana, mbona unanipita kama hunijui? Tukaongea ongea hapo lakini kama amejilegeza mimi. Mimi nikatupa swaga bana. Ni kweli mimi Amanda, lakini nakuelewa hivi na hivi na hivi. Mtoto kalainika, mtoto kanyorodoka kweli yani, kajivunja vunja kweli yani. Kumbe mtoto alikuwa ananielewa long time bana, mimi nilikuwa sifunguki. Sasa ndio hivyo hivyo bana. Mara unaona anaanza kushika shika ndevu. Mwenyewe sina ndevu lakini da niliona kama ni Osama yani niko na madevu. Kusema kweli nilienjoy sana. Nasema oh mimi ni Don Jose napenda uso wako mimi unang'ara sana, sitaki watu light skin kama Pablo mimi. Maana wale wanalegea legea sana. So wewe mimi nilikuwa na crush ya kitambo sana, ni venye tu ulikuwa hujafunguka. Nakwambia nilienjoy mti yangu kweli yani.
Kwa hiyo
Tuliza mdomo wako mrefu wewe kama kinywa cha kuku. Vipi kwa hiyo kwa nyoko? Mbona nikata steam na mwenyewe nilikuwa bado na flow? Vipi ama dakika 2 zangu zimeisha? Ama imekutachi? Mimi nilikuwa naenjoy na mtoto mzuri. So ulisema mapenzi huandafiwe. Sasa mbona una umewaka sana? Vipi shida iko wapi? Acha nienjoy na mtoto mzuri. Na kwa taarifa yako sasa, ile bunyetu imekuwa yangu. So nikimwona na mshenzi yote mjinga mjinga yote anapitisha kwenye anga zangu. Oh, naua mimi.
ina maana Amanda amekufa ameoza kwa kaka mtu kama haka na elimu yake yote.
Basi sawa rafiki yangu Don Jose, we endelea kuenjoy mbonyeto tu.
Udadeki. Huu tayari amina mino. Sasa nimetoa kwenye reli ya Amanda. Basi unyama bro. Kama vipi sitaki kusikia hata harufu yako karibu na Amanda.